Zima.
Nini?
Eh?
Umeniambiaje?
Wewe umeniamkia, mimi nikakusalimia wewe tena mambo.
Sijakusikia. Sasa mimi abiria nilikuwa naenda kwa baba Kajogoli.
Kwa Makajogoli huyu bonge huyu.
Nini?
Huyu mama mnene huyu.
Hapana, yeye mnene mnene.
Si ndio huyo huyo mnene?
My lord,
Kwani
Oya, mambo vipi?
I wonder.
swali inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa sijui wewe.
Twenzetu.
Eh?
Twenzetu.
Subiri kwanza. Wewe hiyo 20,000 unatoa?
Nini?
20,000 hiyo unatoa?
Hakuna shida.
Ah. Hakuna shida kabisa.
Nini?
Wewe na haraka mimi.
Hmm? Ngoja basi, angalia boda nyingine. Mimi niko na mteja huyo hapa. Ananipa dau kubwa.
Yaani mshikaji wangu unaniacha leo kwa sababu ya 20,000 wakati kila siku unanipakia.
Sasa sikasema ananipa shilingi 20,000.
Haya fresh, hamna noma, ila kuna kesho.
Yaani shida yako wege mdomo sana, unaongea sana. Huyu dada mdomo sana. Alafu anapenda sana kunichamba.
Mshirikina.
Eh? Mshirikina kwenda hapa kati nimekwambiaje huyu dada?
My lord.
Mimi wega akijaga hapa ananipenda sana kunichamba.
Na wewe kwani lazima?
Sawa.
Hapo tu nilikuwa nakusaidia kukupa riziki.
Mimi nakwambiaje riziki?
Wenzio wanatafuta mpaka wanakaa barabarani wanaita abiria.
Sawa, riziki anatoa Mungu, sawa.
We nani bwana? Kwenda huko.
Ila nakwambiaje utu lazima.
Boda boda ziko nyingi bwana.
Wewe siku zote ngoja, sawa.
Mtu mwenyewe mchafu, boda boda gani mchafu?
Wewe ukija usalimie, unakuja tu
Kwenda zako wewe. Kwenda.
Yule mkorofi yule.
kwa mtu wako, sawa.
Dada mgomvi, umeona mgomvi?
Kia bwana, achana na maisha ya watu. Mimi mwenyewe kwangu yanasumbua. Unanipeleka unipeleka.
Si ndio nakupeleka nimekwambia panda tuondoke.
Jumba sio ina geti jeusi, geti yake ya bluu.
Sasa hebu sikiza nikwambie. Mama huyo mama nani? Mama Kijoli, si mama Kijoli, mimi namfahamu. Ni bonge hivyo hapo ananyoa kipara, ana mtoto wake si mfupi.
Ehe. Hapo hapo ukitoka tuta ukishusha nyumba inayofuata.
Inayofuata.
Nini?
Si umesema ikitoka tuta nyumba inayofuata.
Wewe utakuwa upa juu ya kuna genge, kuna tuta, ukitoka tuta nyumba inafuata.
Hivi wewe umesikia mimi nimesema masuala ya genge hapa?
Unasema nini?
Umesikia nimesema masuala ya genge? Wewe umesema kwa mama Kijoli, si kwa mama Kijoli huyo baada ya tuta afu pembeni kuna genge.
Yeye anajuaga vipara.
Si ndio huyo huyo ananyoaga vipara ndio.
Ushamjua?
Sasa nimjue mara ngapi? Nimjue mara ngapi?
Basi ngoja nichukue boda nyingine, wewe anaweza.
Dada yangu nisikilize nikwambie, sawa? Umenifukuzia mteja. Umesema una shilingi 20,000 na kupeleka kwa huyo mama. Alafu unataka kuchukua pikipiki nyingine. Kitu gani wewe?
Nauli shilingi ngapi tukubaliane?
Wewe umesema 20,000 unatoa.
We 2000 nyingi. Yaani hapa na kwa baba Kajogoli 2000.
Sasa 2,000 na 20,000 vinaendana vipi hapa?
Fanya buku.
Buku paka wapi? Eh?
Nini?
Hiyo buku paka wapi?
Sijakusikia vizuri basi
Sikiliza nikwambie.
Nini?
Hivi unajua kwamba umenipotezea abiria wa shilingi 20,000, sawa? Alafu unakuja sasa hivi unaniambia maswala ya shilingi 2,000. Hiyo 2,000 inaingilianaje hapo?
Sasa hapo nimekuelewa vizuri.
Umenielewaje?
Nitalipa bila shida.
Utalipa hiyo shilingi 20,000, si ndio?
Nini?
Utalipa hiyo shilingi 20,000?
Hakuna tatizo.
Okay, kalia chuma.
Nini?
Kalia chuma.
Nipande.
Panda. Yaani usipotoa hiyo 20,000 leo nakwambia tu ukweli ya kwamba haki ya mama, utakuja kujua mimi ni nani.
A few moments later.
Sister, unapoenda ni geti la kwanza la pili. Kwa nilikuwa naomba unipe hiyo hela kabisa.
Wewe una kicha. Sasa kama ulikuwa upajui umenitoa pale maskani kunileta huku kuja kufanya kitu gani?
My lord.
Hivi unanielewa?
Nini?
Nimekwambiaje unapoenda ni geti la kwanza la pili. Kwa hiyo naomba hiyo hela.
Sasa ungesema mimi unapoenda sipajui, hapa mimi naenda wapi sasa?
Mimi nimekwambia kwamba sipafahamu.
Nini?
Nimekwambia kwamba unapoenda ni geti la kwanza la pili. Wewe unasema sipajui kitu gani?
Na mimi si nilikwambia nimeelekezwa ukivuka tu bonde kuna famasi kwa baba Kajogoli.
Sasa kwa Makajogoli, tumeshavuka pharmacy, tumevuka bonde. Hapo ninachofuata hapo ni geti la kwanza la pili ndo kwake.
Ndio ungesema mapema upajui, si ungesema shida nini?
Wewe umesikia mimi ninachokuambia kitu gani?
Wewe puzi mjomba wako unanitabipuzi, wewe unajielewa?
My lord.
Nitakupiga.
Wewe mshirikina mwenyewe, mimi mshirikina.
Yaani upo kwenye pikipiki yangu wewe unanitukana mimi.
Unasemaje?
Hivi wewe unanifahamu mimi vizuri wewe? Unanifahamu mimi vizuri wewe?
Unasema?
Nipe hiyo hela. Naomba hiyo hela.
Wewe una kichaa kweli wewe.
Mimi na kichaa.
Mimi utanirudisha uliponitoa. Ungesema mimi sipajui. Tumetoka kule hadi huku unasema je, bodaboda mnatabasamu hata kama hujui unajigang'aniza, unajigang'aniza nini?
Sikiliza nikwambie dadangu. Sijawahi kutapeliwa kijinga kijinga kama hivyo, sawa? Leo nitakupiga Maiti yako nitaponda ponda nataka kwenye kichumvi chumvi utakuja kuangalizia hela.
Sasa je, wewe si ndio binadamu? Uliza watu watuelekeze. Eti
Ubinadamu gani kivipi akatoa nakwambia nipe hela yangu?
My Lord.
nini?
Hivi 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 wewe ngoja.
Wewe utanipeleka.
Nipatie hela yangu. Unaenda wapi sasa?
Wewe bibi utanipeleka.
Nataka hela yangu.
Nini?
Hivi unanielewa nachokiongea mimi kweli?
Umesemaje?
Kwa mama Kijoli ni geti la kwanza, la pili, la tatu ndo kwake. Umeona? Nimekwambiaje ulishafika, nipe pesa yangu, naanza kuniambia kwamba unipe pesa.
Wewe unikome, unafikiri mimi naweza kupanda pikipiki eti nimekupa lift? Baba mimi na shida na lift.
Kwa hiyo hela unatoa utoi.
Wewe mimi nikupeleke wapi?
Nakuuliza, unajua sometimes watu tuangalie kabisa kwa vitendo, sawa? Na kulima mikanda ya vichwa, nitakupiga na mabiwe.
Nini?
Naomba hela.
Hivyo sasa si ndio vitu vinavyoeleweka, fanya hivyo upesi.
Sasa kama vitu ndio vinaeleweka basi nipe hela, nipe.
Nini?
Naomba hela dada, naomba hela.
Unasema?
Naomba hela.
Mimi siwezi kutembea na mwanaume kama wewe, nisiwe muongo.
Mimi nakutaka tena wewe, mimi tena nakutaka tena wewe.
Nini? Asa mimi nakupeleka wapi?
Ema tena masuala ya mapenzi, mimi nipe changu, naomba hela.
Nini?
Tana senti hana nyama biwe.
We sikusema kwa baba mzungu, nimesema kwa baba Kajogoli, mimi nimesema kwa baba mzungu. Saa ngapi mimi nimesema kwa baba mzungu?
Basi umesema kwa makajogoli, ndio kwa majogoli nimekwambiaje ni gati la kwanza, la pili, la tatu.
Nirudishe maskani kachukua boda nyingine kama upajui.
Dada sikiza nikwambie, mimi sinaga kawaida ya kupiga wanawake, ila leo nitakupiga. Sawa?
Sasa fanya hivyo upesi nipeleke.
Nikupeleke nikupige.
Nini?
Ni wewe hivi unataka kitu gani? Nikupeleke nikupige.
Unasema?
Nikupeleke nikupige.
Ehe, hivyo hivyo, fanya hivyo.
God have mercy upon us.
Nifanyeje?
Fanya hivyo ulivyosema bwana, unachanganya. Huyu ana shida gani?
Kwa nikupige.
Ehe. Hivyo ndio utakuwa umefanya busara.
My Lord.
Ila leo.
I wonder.
Kwa nikupige.
Sasa unasubiri nini muda wote unajichelewesha?
Dadangu waga sipigage wanawake mimi, sawa?
Nini?
Wewe.